Haleluya, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu kwamba nakufa kipweke, ila nakufa kishujaa, na nakufa ama nitafia katika nchi hii. Wengi huongea kama haya ninayoongea na niliyowahi kuongea huko nyuma, wakiwa wametafuta hifadhi kwenye nchi zingine. Mimi nimeongea yote wazi wazi, nikiwa eneo la wazi Mbeya, kanisani Isyesye. Hii ni tafsiri ya kwamba sikuongea haya, sijaongea haya, sitaongea haya kwa sababu ya hila, kwa sababu ya uadui na mtu. Nimesikiza mahali kwamba sasa tunajadili maadui zetu. Nikasema ikiwa nimewekwa kwenye kundi la maadui, hapa sitoboi, hapa siponi, vinginevyo Mungu tu na nguvu zake. Nikasema ikiwa kwenye wakati kama huu unalalamikia jambo uliloumizwa, alafu hakuna hatua inayoweza ikachukuliwa, kukawa na mjadala wa kuwajadili maadui, na ikiwa na mimi nitawekwa kwenye maadui, yani unalalamika, unaongea, mtoto wangu kauawa na mtu huyu kwenye mazingira haya, kasema mwenyewe kwa namna hizi, lakini panakuwa na namna hizi. Mwingine anasema sasa hakuna hatua iliyochukuliwa, unauawaje, unateswaje, unakujua na kujua ndio kuna kuteswa zaidi ya huku, lakini na uhakika kwamba kwenye mazingira kama haya hakukuwa na sababu ya kuhangaishwa mahakamani kwa kesi ambayo kila mmoja anajua haina kichwa wala miguu. Hakukuwa na sababu hizo. Kulikuwa na sababu ya kwamba kwa sababu muhusika anayetajwa ndiye aliyeua mtoto wangu, ndiye muhusika aliyejitaja ndo mwenye ile kesi, ndiye aliyeshikilia ile kesi. Tafsiri yake ya kwamba ni kwamba kulalamika kwangu huku hakupunguzi kitu, hakuondoi kitu, kunamfanya muhusika akaze kamba. Na ni kweli kesi imekazwa kamba kweli kweli, imekazwa kamba kweli kweli. Nasema nakufa kipweke, ila nakufa kishujaa, na nitakufa ndani ya nchi hii, na sijifichi wakati wowote. Ila mimi nimewahi kuwa tayari kufa kwa ajili ya watu wengine, si kwa sababu tulikuwa na urafiki nao. Nimewahi kuwa tayari kufa kwa ajili ya mtu mmoja mmoja kati ya hawa wanaokutajia hapa, si kwa sababu nilikuwa na urafiki nao, moja, si kwa sababu nilikuwa waliniomba niwatetee, hapana. Tatu, si kwa sababu nilikuwa naelewana nao kwa kila kitu, hapana. Ubinadamu hakuna mtu unayemwelewa kwa kila kitu. Hata Mbarikiwa mchukie umchukiavyo, ziko nyimbo zake umewahi kusikia vizuri. Mchukie umchukiavyo, yako maneno amewahi kufanya vizuri. Halikadhalika, usidhani wewe ukiwa na watu walio karibu na wewe unafanya vizuri kwa kila kitu. Tunaunga mkono jema, na mtu mwingine anasema sisi tulikuwa tayari kuunga mkono, lakini tunataka tuje karibu utuambie mambo yalivyo. My dear, kuna watu walikuja karibu tukajua tunawaambia mambo yalivyo ili wayatatue, kumbe wanatumia hayo. Leo hii niko kwenye shida na hakimu ambaye kwa vyovyote vile nimebaki mikononi mwa Mungu tu, lakini hakimu huyo ndiye aliyekuja wa kwanza kabisa kesi ilipokwenda mahakamani, Alikuja akaniambia mimi Mwakajoka wa Tunduma walitaka kumfunga, yani walitaka nyie watu. Haya, nasema tu hiyo leo, nasema kwa fasihi, na najua niko mikononi mwake, na najua anao uwezo wa kufanya chochote, ila najua si hakimu, kwa sababu hakimu mwenyewe anajijua ya kwamba yuko na nani. Na kufa kipweke, na kufa kishujaa, na fia kwenye nchi yangu. Mimi ninachojua, hata nikipelekwa gerezani, sipelekwa kwa sababu ninakosa, napelekwa kwa sababu inatafutwa njia ya kuniua, aidha kisaikolojia, niwe ni mtu ambaye nimedhurika kisaikolojia, ama moja kwa moja kuniua kwa sumu, kuniua kwa risasi na vitu kadha wa kadha. Sipeleki gerezani kwa sababu nina hatia. Kwa hiyo huyo hakimu hata akihukumu kwamba nimemtaja, namtaja kwa sababu kesi ilipokuwa inaanza kabisa, alipoletewa alinitafuta, akaja akaniambia Mwakajoka wa Tunduma walitaka kufanya 1 2 3 4 5, mimi nilimsaidia, njoo hebu tuongee tuone jinsi ambavyo nitakusaidia, nitakuepusha na jambo hili 1 2 3. Sasa sijui alikuwa na nia ya kweli aliponijia, alikuwa na nia ya kweli. Mimi nimewambia ushahidi wangu ni haya nayo yasema, na haya niko tayari kuwajibika nayo. Alinijia akaja kwenye gari yake, nikapaki gari kwenye maabara ya hapa Isyesye, nikapaki gari yangu, ye gari yake akapaki barabarani, kaja kwenye gari yangu Alphard, tukaongea jinsi ambavyo walitaka kumfanyia Mwakajoka yule mbunge aliyekuwa mbunge wa Tunduma, aliyekuwa anagombania ubunge na Silinde. Tukajadili, akasikiliza mambo yote ambayo nilikuwa naongea, akaongea vitu vingi vingi vingi. Sijui alikuwa na nia ya kweli ya kuninasua ama alikuja kujua udhaifu wangu uko wapi, kwa sababu ndiye aliyenibadilikia kwa kila namna. Na kufa kiume, na kufa kipweke, na kufa kishujaa. Kwa hiyo usije ukawa unasema mchungaji, tunataka kusaidia, lakini tuambie kwanza mambo yako yakoje, undani wake ukoje. Siwezi kuamini ni nani, ni nani, una kusudi gani? Wewe chukua katika niliyoyaongea, chukua katika niliyoyaongea hayo hayo, sema kwa haya tu kama yako hivi, hapana, huyu mtu 1 2 3. Lakini swala la kwamba unaniunga mkono katika roho, mimi hawa kuna walio nishukuru na kusema kwa hayo uliotufanyia, kwa hayo uliofanya, tumenusurika hapa na hapa, hatua 1 2 3 zitajwa. Hawakuniletea ushahidi maalum, sikuongea nao kwa simu, sikuwaomba urafiki, sikuonyesha umoja katika ulimwengu wa roho, sikuwaombea tu, lakini yale niliyosema, hata kama wengine hayakufanikisha mambo moja kwa moja, lakini walisema, baadhi walisema yalisukuma sana mambo kwenda kuwa sawa. Niwakumbushe tu, sina maana niliwatetea ili na wao wanitetee, niliwatetea ili nionyeshe waweza kumtetea mtu yoyote hata kama hana ukaribu na wewe. Sina maana mpaka wao wenyewe wajitokeze wanitetee, wapige kelele, kwa sababu mimi nipige kelele kwa ajili yao na kufundisha tu. Inawezekana wao waliwahi kuwatetea watu wengine, kuwapigania watu wengine, kuwasaidia watu wengine, wale watu wengine hawakuwapigia kelele, nikaja mimi nikawapigia kelele. Nataka tu nikukumbushe ili ninapokufa ujue, ninapoteswa, kwa sababu kufa sifi kwa kuwa tu, sifi kwa kuwa tu nitauawa kwa njia unazojua nitauawa, lakini hivi nilivyowekwa hapa ni saa yoyote unajijua tu kabisa lolote linatokea, na una maumivu ya mtoto wako kuuawa, uwe na maumivu ya kuhangaishwa mahakamani kwa kesi sio na kichwa, ambalo evidence zake, ushahidi wake nimeshaweka kwenye mitandao. Sasa nikutajie watu ambao nimewahi kushughulikia mambo yao. Kama umesahau, kama hujui, watu wengine watakwambia kweli aliwahi kushughulikia. Ramadhani, mfanyabiashara wa Kariakoo, Muislamu, alipokuwa anapiga kelele kwamba ninalalamika TRA wamenifanyia haya na haya na haya, nimelalamika kwa waziri mkuu, baadaye ikaenda kwa rais, bado hakuna hatua zilizokuwa zimechukuliwa.
Mimi niliimba wimbo audio na video kwa gharama zangu bila kujuana na Ramadhani. Ramadhani baada ya ule wimbo alipigiwa na watu kutoka Kigoma kwamba huyu mtu aliyeko Mbeya una undugu naye? Akasema hapana. Unamjua? Akasema simjui. Akasema akakuimbia wimbo. Akasema ala, kumbe ndio maana nimeona hatua kadha wa kadha zimechukuliwa kushughulikia swala langu, hata kama hazikufika mwisho, lakini zilikuwa zimepiga hatua kubwa sana. Ramadhani ndipo aliponipigia simu na kusema, mtu wa Mungu, mimi ni Muislamu, lakini nakushukuru sana kwa utu wako huo, kwa wema wako huo uliofanya. Na mimi kwangu najua hilo ndo neno la Mungu, kuangalia wapi nani anaonewa na kujaribu kuambia wanaomuonea kwamba si vema kuchukua mke wa Filipo ndugu yako, si vema kumuua Nabothi ili uchukue shamba lake. Kama nilivyosema kwa Ramadhani, si vema TRA kumnyang'anya mtu mali yake anayoitabikia. Sasa ni kosa, ni kimbelembele. Sasa hivi akina kuhani Mwakarambo wanasema kwamba Elia
Yohana.
Elia kwanza alimtetea Nabothi, aliua manabii, akanyakuliwa, akaondoka bila kuuawa, akaja kwa mara ya pili na kimbelembele kile kile, kamtetea Yohana, kakatwa kichwa. Kwa hiyo Yohana kimbelembele chake, na wewe Mbarikiwa unaliwa kichwa kwa kimbelembele chako. Mimi nawaambia watoto vipandikizi vya mashetani kwamba Yesu anasema hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Wewe unamsema kimbelembele, si kimbelembele ndio kilicho kumfanya awe mkuu. It's okay. Nina kimbelembele kama cha Yohana, ni mtu wa hovyo kwema ulimwenguni, nastahili mwanangu kuuawa, nastahili kuangaishwa, nastahili kufanyiwa haya yanayofanyiwa. Sherekeni vijana kina kuhani Mwakarambo na timu yako yote, sherekeeni, kuleni pilau, kuleni kuku. Bila shaka kuna dau nono pia mtapewa kwa kazi kubwa hiyo mnayoifanya. Wapo waliokuchochea kwenye ile klipu yangu kule Facebook wakasema kuhani Mwakarambo sema jambo, na wewe ukatokea au ukasema, na wakakupongeza wakakusifu wakasema Mbarikiwa akachanganyikiwa toka afiwe na mtoto kachanganyikiwa. Na I'm telling you sijachanganyikiwa, ila ungekuwa ni wewe mtoto wako auawe kwenye mazingira kama yale, na kuhakikishia ungekuwa kichaa, ungekuwa kichaa kweli. Mimi ni chuma chuma kweli kweli, ni nondo nondo kweli kweli. Tukana sana, sema sana.
Nimemkataza jana. Jana aliposti kitu kingine kwa Kigogo kule. Akasema hii akaunti ni ya wana kikosi wenyewe, ila wanasema eti ni ya Kigogo. Kwa hiyo moda alivyoniletea nikamjibu tu nikamwambia naomba masuala ya mtoto wangu usiyazungumze kabisa, na wala hiyo video uliyopost ya mtoto ifute kabisa. Yani bila kufuta mimi nakuchukulia hatua. Ila shughulika na sisi, sio uanze kushughulika na habari za mtoto hapa.
Nani kwani Mwakarambo ndo aliyeposti picha mtoto?
Yeah, Yeah, afu baadaye akafuta, akaitoa.
Kwani najua umetumwa na najua una donge nono sana juu ya jambo hili. Una donge nono sana kijana. Najua una donge nono sana sana. Lakini timiza hayo, ni wakati wa shetani.
Kweli kabisa.
Ni wakati wa shetani. Timiza hayo. Sababu hata tukisema tunamchukulia hatua, tunampeleka wapi? Tunampeleka wapi? Ajue tu. Ajue tu. Iko hatua, yuko Mungu. Na kufa kipweke, na kufa kishujaa, na kufa nafia kwenye nchi yangu. Kama kina Muammar Gaddafi waliofia kwenye nchi zao, kina Saddam Hussein waliofia kwenye nchi zao. Saddam anasomewa hukumu, anasema Allah Akbar, Allah Akbar, Mungu ni mkubwa pamoja na yote. Nafia kwenye nchi mimi sitoroki, siendi kokote. Nafungwa, nitateswa gerezani, nitapelekwa gereza lingine, nitakaishwa kwenye msumari, nitayeyushwa kwa sumu, nitachinjwa chinjwa, mwili wangu utakuja kuonekana wauzike, kwenye msiba wangu watafukuza watu wasiwepo. Vyovyote itakavyokuwepo, vyovyote itakavyokuwa, na kufa kipweke, na kufa kiume, na kufa kishujaa, nafia ndani ya nchi yangu na nafia ndani ya mkoa wa Mbeya. Vinginevyo mwende mkaniulie nje, lakini nitakuwa Mbeya mpaka mwisho wa jambo hili. Nitafia Mbeya, nitakuwa Mbeya mpaka mwisho wa jambo hili. Huyo mtu wa kwanza niliyekuwa tayari kufa kwa ajili yake, kwa sababu alikuwa jambo jepesi kuongelea TRA, timu kubwa ambayo usiku na mchana inasema, ona utaharibu kazi za watu wangapi wewe, utaharibu kazi za watu wangapi wewe kwa swala lako hili. Na mimi hata najua kwa jambo hili wako watu ambao wamenjia wanasema kwamba ni kweli, lakini sasa kazi za watu wengi zitaharibika, watu wengi kazi zao zitaharibika. Kwa hiyo yako yanatafuta sasa mazingira ya hizo kazi zinasuriwe vipi, na najua kati ya kunasuriwa ndo kuhangaishwa kwangu magereza, mahakamani, na mwisho wa siku, kwa sababu mimi siachi kuongea, sitaacha kuongea. Kwa najua njia itakayobaki ni kuteswa zaidi, kuuawa, kwa sababu kufa nitafia popote, popote ninapofia. Serikali ya Tanzania mumeniua popote, kwa njia yoyote ninayokufa, serikali ya Tanzania mumeniua. Rais Samia umehusika kuniua, umetia baraka kuniua, umepelekea waniue, kwa sababu haya umeyasikia. Na kufa kipweke, na kufa kiume, na kufa kishujaa, nafia ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa mtu wa pili, Tundu Lissu. Tundu Lissu mimi anafahamu fika nilikuwa nampinga sana kwa unafiki aliokuwa nao, nilikuwa nampinga sana na kuangalia zaidi masilahi ya tumbo lake na masilahi ya wazungu kuliko masilahi ya nchi. Mimi nilikuwa nawaunga mkono Chadema toka 2009, sio mwana Chadema. Nilikuwa naunga mkono jitihada zao zilizokuwa inaonekana wana kusudi la kuleta mageuzi ndani ya nchi. Nilikuwa nawaunga mkono Chadema 2010, nilikuwa nawaunga mkono 2015, nilikuwa nawaunga mkono, nilikuwa najua kabisa. Lakini baada ya Magufuli kuingia, nikaona anatekeleza mambo yale yale waliokuwa wanapigia kelele. Walipogeuka kwamba hatukuwa tunapigia kelele haya kwa sura kama hii, nikasema kumbe na nyie hamna kusudi la dhati. Kwa hiyo kutoka moyoni Chadema walijua mimi siwaungi mkono, na hasa baada ya kupinga pinga kila kitu, na walipounga mkono jitihada za shetani korona na chanjo zake, mimi nilikuwa nawapinga. Lakini Tundu Lissu alipopigwa risasi, mimi ndo mhubiri peke yangu Tanzania na huenda duniani niliyesema uwae kwa upanga atakufa kwa huo. Hakuna sababu ya kumnyamazisha mtu kwa kumuua au kuvunja kiungo chake chochote. Nilipiga kelele kwa habari ya Tundu Lissu, nikasema pole Tundu Lissu, na kwa vyovyote vile hata likinikuta lolote na linikute, lakini hii sio sawa. Tatu, Magufuli aliwahi kutoa maelezo kwamba wafungwa wamenyeke kweli. Wiki hilo hilo nilitoa wimbo nikasema wasimenyeke, wengine hawajakosa, wamesingiziwa, wasimenyeke. Baada ya siku chache alifanya safari kwenda Butimba kule, ndipo akaanza kugundua mambo mengi. Nimewahi kuwa tayari kufa kwa ajili ya wafungwa, kusema mambo ambayo yale yangehatarisha maisha yangu moja kwa moja. Nani alisema kwa habari ya Tundu Lissu? Nani alifunua kinywa kusema? Kwani mimi aliniletea ushahidi gani? Nikasema tu kwa vyovyote vile, hata kama Tundu Lissu amekosea vipi, kupigwa risasi au kuuawa sio njia ya kumnyamazisha, sio njia bora. Tungeambiwa viongozi wa dini tujue jinsi ya kuongea naye. Tungeongea na namna mbalimbali, tungeweza kumpa elimu na mambo yakaenda. Huyo ni watatu, kijumlisha na wafungwa. Wanne, Mbowe. Fuatilia clip niliyosema salamu zangu za mwaka 2022 kwa Rais Samia. Nilizungumzia ukakasi wa Mbowe ndani ya mwezi husika Mbowe aliachiliwa. Nilizungumzia ukakasi wa kesi ya Mbowe na kwamba tusitulize mambo kwa njia za kibabe na njia za kutesa watu.
kwa makosa ambayo hawajahusika. Mi Mbowe anafahamu, Chadema wanajua mimi ni adui yao kwa mengi, kwa sera zao nyingi, kwa mambo yao mengi ya kishetani wanayofanya. Lakini mimi hata kama una mambo mengi mabaya ninayopinga juu yako, bado jambo jema ama kuonewa kokote isivyostahili, naweza nikazungumzia kwamba haya ni mbaya, lakini kwa hili hapana. Ila mimi nakufa kiume, nakufa kipweke, nakufa kishujaa. Wote wanaotaka kuniunga mkono, nataka sasa ndio tuwe marafiki, waje tuambie vizuri. Kama kuna mambo najua mimi nimefanya vizuri, yazungumzie hayo, taja jina langu kwa hayo, sema Mbarikiwa kwa haya na haya na haya ni mwema, ni amefanya vizuri, jitokeze hadharani. Mimi kwa kufanya haya kuna watu walinishukuru, nilipunguza ukubwa na ubaya waliokuwa yanawakabili. Mtu mwingine ni Askofu Gwajima. Ni Askofu Gwajima. Baada ya mambo kuwa magumu, alipopinga sana chanjo, baada ya mambo kuwa magumu, akina Anthony Neskero wanajitokeza, wanasema ni ukabila, ni watu ambao hawakubaliani na rais kwa sababu ya ukabila. Niliongea nikasema hapana, chanjo tumeipinga wakati wote, hatubadilishi. Tumepinga makusudi yake, nia yake na ugonjwa wenyewe. Nikasema kadi ya CCM, kama ubunge wa Gwajima ni lazima asiongee jambo ambalo anajua ni jema, basi kadi ya CCM chukueni na ubunge chukueni, ila wito wake mwachieni. Ni wazi kabisa wakati fulani aliwahi kuja kuniambia, kwa sababu Gwajima mimi sikuwa nafahamiana naye, sikuwahi kuwa karibu naye, sikuwahi kuzungumza naye kwa simu ama kukaa naye kwa njia yoyote. Lakini baadaye tulipokuja kuonana akasema, hujui ni kwa jinsi gani jambo lile ulifanya kuwa jambo kubwa na liliokoa vitu vingi na hatari nyingi. Sasa huyo ni mtu wa tano. Mtu wa sita ni Sabaya. Sabaya niliimba wimbo nikasema, hata kama nikosea, sisemi ya kukosea, hata kama nikosea, ulikuwa ni utoto. Tumchukulie kwamba ulikuwa ni utoto. Nilivyoimba ule wimbo haukuisha mwezi, Sabaya akafutiwa futiwa kesi, lakini baadaye mambo yakaja kugeuka tu, yakawa hivyo yalivyo, yakapangalatuka hivyo yalivyo, yakakaa hovyo hivyo yalivyo. Ameendelea kuwa hapo alipo. Sasa mimi hakuniomba Sabaya, alikuwa gerezani, hakuniomba, na sikusema hana makosa. Nilisema kwa hayo mema aliyoyafanya akumbukwe, mabaya aliyofanya ulikuwa ni utoto. Sasa sikuombwa na Sabaya, hakuwa rafiki yangu, sikuenda kuomba ushahidi. Kipande kubwa cha watu sasa wahubiri kwa wanasiasa wanasema tunajua ni kweli umeonewa, tunajua kweli hayo ni ya kweli unayosema, lakini tukisema lazima tu balance story, tusikie na hawa wanasemaje. Wewe sema ukweli tu unaojua, ishia unapojua, usiseme na mimi nathibitisha wamefanya. Sema kile tu unapoishia pale. Lakini nakufa kipweke, nakufa kiume, nakufa kishujaa, nafia ndani ya nchi yangu. Hata nikienda kuuliwa ndani nje ya nchi, lakini moyo wangu umekufa, unafia kwenye nchi. Pengine Mungu tu akiamua anitetee, anipiganie, akiona ni vema. Lakini hata kama sio, hata kama hataona vema kuniokoa, ninajiona shujaa. Kwa sababu kuongea hivi, hata baada ya kuuawa kwangu, watu wataanza kuongea, watajua ni njia ya kutisha, kwa sababu kuongea ni nuru, maneno ni taa. Ukishaongea watu wauaji na waonevu wanaanza kujua kumbe tumeshaonekana. Wanapoua kimya kimya, unabaki nayo kimya kimya, ndo wataendelea kuchinja. Leo ni kwangu, kesho ni kwako, acha niondoke, utakuja kukiri. Jione mjanja, kumbe ni nyumbu.
Unamwona nyumbu mwenzio analiwa, simba yuko mmoja, nyumbu muko 100, muko 1000. Badala mshambulie simba hata kwa kumsukuma tu, mnakaa kimya, hatujui kwa nini analiwa. Unajua ni hekima. Biblia inasema piga kelele, waambie watu makosa. Wewe unachukua wimbo wa pepo aliyesukumwa na pepo, anasema Mungu nifundishe kunyamaza. Wakati Sulemani anasema nifundishe kuamua, nifundishe kuongea, nifundishe kutenda. Makahaba wanakwenda, Sulemani anasema Mungu nifundishe kunyamaza. Anasema neno. Mnachukua manyimbo ya makahaba, manyimbo ya mapepo. Nasema mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Mungu tu. Paulo anamwambia Timotheo, piga vita vizuri vya imani. Yeye mwenyewe anasema nimevipiga vita, sio Mungu amenipigania vita. Anamwambia Yeremia, Mungu anasema wewe ni lungu langu na silaha zangu za vita. Mnachukua manyimbo ya mapepo yaliyotungwa na wazungu, na ndio maana mnakuwa promoted sana na kuingia kwenye miji kadha wa kadha na nchi kadha wa kadha, kwa sababu wamewapromote ili mabaya yanapoendelea muache apigane Mungu, wakati Mungu ametaka wewe upigane kuondoa uonevu, kuondoa maumivu kwa watu wengine. Isaya anasema unapoona mjane na mtu ananyanyaswa, anateswa, piga kelele, mtetee. Wewe unamwacha Mungu amtetee, Mungu ampiganie, wakati wewe ni silaha ya Mungu, wewe ni wakili wa Mungu, wewe ndio unayetakiwa useme kwa niaba ya Mungu. Ndiyo nakiri kama Yohana, kama mitume, na kufa kipweke, na kufa kishujaa, nafia ndani ya nchi yangu. Nimesema ukikosea chutama. We mwenyewe umeua mtoto wangu, we mwenyewe umejinadi, ndiye uliyeshikilia kesi mahakamani. Leo hii hata hakimu aseme mimi nina uhuru, nina uhuru wa kuamua, mahakama ni muhimili huru. Too late, too late, too late, too late. Muhimili huru, too late. Umeshajisema wewe ndio uliyenishikilia ili unitulize. Too late, huwezi ukanituliza. Nimeongea na ukiniacha, ukinifunga, nikitoka nitaongea mpaka tone la mwisho la damu. Na anajua hata mambo ya watu kuuawa uawa hovyo yatasimama. Hiyo sio njia ya kumtuliza mtu anayetoa ushauri juu ya mambo yanayokwenda vibaya. Nimefanya baya lipi? Lipi niliwahi kuongea wanasiasa wa kuongea? Nasema usishughulike na siasa. Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii, sio katika nchi tu, katika jamii, kuanzia kwenye familia. Ni utaratibu mzuri wa kuendesha mambo pakiwa na mtu mbele. Nishughulike na masuala ya siasa, nihubiri injili tu. Umeme natumia wa injili. Mkikatakata ovyo umeme, natumia wa injili. Mkipandisha tozo, nalipia injili. Mkikopa, italipa injili. Mkikopa bila kushauriana, italipa injili. Na haya nadhani ndio maana mnajua rais ndo ambaye angekusaidia. Sasa kwa kuna sema unakosoa baadhi ya sera zake. Hapana, sitaki anisaidie kwa sababu natia huruma. Anisaidie afanye wajibu wake kwa sababu mimi sina kosa, sina hatia. Lakini kama anaona basi ngoja anionyeshe. Na kufa kipweke, na kufa kiume, na kufa kishujaa, nafia kwenye nchi hii. Mimi sitaki huruma ya rais. Nataka rais afanye sawa na kiapo chake, aamue kwa haki. Aamue kwa haki. Vinginevyo, kama nilivyotoa pendekezo mwanzo, anajua akiamua kwa haki itakuwa hatari kwa maisha yake, basi hawezi kazi ya urais, apishe, tujaribu mtu mwingine. Bila shaka kuna mtu mwingine anasema anaweza kuamua hivyo. Mtu mwingine wa mwisho, Humphrey Polepole. Humphrey Polepole nilimpongeza na kusema na kupongeza kwa kutokuwa kigeugeu. Ulivyokuwa wakati wa Magufuli ndivyo ulivyo, pamoja na hatari zinazokukabili.
Nikasema Mungu awe pamoja nawe wakati anaenda TCRA. Siku moja kabla, usiku wake ambao asubuhi yake anaenda TCRA, nilitoa clip usiku. Nikasema Mungu awe pamoja nawe, e shujaa. Huna hatia kwa lolote itakalokupata. Huna hatia. Wengine wanasema ndo Humphrey wa katiba mpya, alipopewa cheo akaanza kusema katiba mpya, akawa kigeugeu. Katiba, hakuna katiba zaidi ya haki. Hakuna katiba. Akitokea mtu akafanya mambo ya haki, ndo tumeshapata katiba mpya. Kiujumla hatuhitaji katiba mpya, tunahitaji haki. Biblia hii ni kitabu ambacho tayari ni mwongozo. Vitabu vya Mungu vimeeleza ubinadamu, jinsi ya kufanya kazi, jinsi ya kuwa waaminifu na kupata faida. Sasa mimi leo nasema haya machache. Nakufa kiume, nakufa kipweke, nakufa kishujaa. Lakini kwa wewe unayetaka urafiki, uje sasa tuongee, ujue mambo yakoje. Hayo niliyoongea kwenye mitandao hayatoshi. My dear, nachojua huna urafiki wa kweli, huna kusudi la kweli. Subiri, Mungu akiniokoa utakuja kuungama kama ndugu zake Ayubu walivyokwenda kuungama na ndugu zake Yusufu. Kama nitakufa, utalia huko huko kiroho, kwa sababu unaniunga mkono kiroho. Kwa kuwa najua hata kwenye msiba, kuonekana kwenye msiba wangu kwa vyote vile mtapata shida, na huenda msiba na mwili wangu usionekane. Inawezekana na gerezani nisikupe ushirikiano wowote nikifungwa, kwa sababu najua bado mambo yangu yanaendelea, shida yangu inaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kwa lolote lile, uje usije, ukiniunga mkono katika roho, hata wakati wa msiba wewe lia katika roho, kwa sababu hivyo ndo katika roho unayojua wewe. Lakini mimi nimelia pamoja na wanaolia katika mwili unaojua wewe katika mwili. Mimi najua katika roho ni jambo linaloleta tija katika jamii, katika mwili ni jambo linaloleta mauti au hasara katika jamii. Hilo ndio jambo la mwili. Pengine mke wangu, kama una neno la kusema. Ndio.
Nasema kwamba jela tuliopo ni ngumu sana kuliko jela ya kufunga kimwili.
Ndio.
Yaani hapa tulipo. Yaani ni zaidi ya kumpiga mtu fimbo. Unajua ni mimi mpaka natamani bora angekuwa ananitesa mimi na chapwa fimbo yani za mwili kabisa mpaka naumuka, ama wanafanya chochote kuliko hiki walichoweza kukifanya. Kumtoa mtoto pekee. Kuna watu wanalia wanasema hatukujua, tulijua mna watoto wengi, tulijua mko hivi, kumbe mtoto ni mmoja huyo huyo, alafu imefanyika hivyo. Na wakaanza kuangalia kuchengesha tu kwamba mtoto sijui damu sijui imeisha mwilini, wakati mimi ni mzazi najua kabisa kiwango cha damu kikiisha mtu hawezi kwenda bridi. Lakini mtoto kaenda mpaka anakaribia kufa miaka 11, alikuwa kama mtu mzima vile, alikuwa kama mkubwa ila miaka 11 alikuwa na mwili kubwa.
Miaka 12 kasoro siku 20.
12 kasoro ya. Alikuwa anaenda bridi, kaenda siku 4 zote. Kamaliza hiyo siku ndo ambayo akawa na
baada ya kuwekewa damu, baada ya kuwekewa damu tap,
na alipowekewa damu tu, yani alipowekewa damu pia, yani alipowekewa damu wanasema damu, yani damu ikibaki tatu. Damu ikibaki tatu hata ukichoma hivi, yani damu haiwezi kumiminika kutoka.
Naam.
Lakini mimi walivyokuwa natafuta mshipa wa damu, damu ilikuwa inatoka.
Naam.
Lakini wakaniambia, nilikaa kimya nikawa nawaangalia. Na asante Mungu, mimi na maumivu ya ndani kwa ndani. Yani sinaga ile maumivu ya kulia hapo hapo kukimbia. Nina maumivu ya ndani kwa ndani ambayo yananiathiri kwa muda mrefu sana. Sasa kifungo nilichopo ni kikubwa, ni kibaya, kinaniathiri. Najua hiyo pia hata mimi najulikana sana. Wanaweza kanitoesha pia kwa namna yoyote ili wakuumize zaidi.
Haina shida, haina shida.
Mimi nafikiri
Jela na kifo tulishakufa kitambo.
jela tuliopo.
Wengine hawakuelewa nilipokuwa nasema mtoto wangu ilikuwa sehemu ya roho yangu. Kuuawa kwa mtoto, kuondolewa kwa mtoto, nimeshauawa kwa kipande kikubwa. Wengi walikuwa hawajui inaongea nini pale. Tulishakufa kitambo, fanyeni hayo, lakini dunia, mbingu, wanadamu wamejua karne na vizazi vyote vilivyopo na vilivyowahi kupita.
Vinajua jambo hili limeingia kwenye historia kubwa. Mimi nimesema ukikosea chutama, usiendeleze ubabe. Jambo hili na nina uhakika hatua zozote zitakazochukulia dhidi yangu, alimadamu haki haijatendeka, jambo hili litaendelea kuwa kubwa kuliko ilivyo, na Mungu anajua atakapopitia kuja kuleta haki. Ndio, malizia.
Mimi niseme kwamba ukiona mwenzio anaumia, jitahidi sana kuangalia maumivu haya yanatokea wapi ili kumnusuru. Lakini kama unajua hii dunia utaikatiza ukiwa wewe peke yako vile ulivyo, kwa unafiki na uongo mwingi.
kwa unafiki na unyungu, kukaa kimya tu kwamba yasi akanikuta, ili usiingilie, ili usiingilie.
Nakwambia hii dunia ni nzito, na nimejua kupitia haya, nimejua kwamba kumbe watu wanatawalaga kwa damu za watu. Yaani kumbe mamlaka zinashikwa kwa sababu ya maumivu ya hapa na pale. Kwa hiyo kwa haya tu, sidhani, yani sijui, mimi namsihi tu Mungu ambaye ametushika mpaka leo hii kuwepo tukawa hivi, kwa sababu hatujaishi kwa sababu mtu fulani kafanya hivi. Tumeishi tu kwa sababu Mungu kaamua tuwe hivi. Mimi nasema huyu Mungu afanye chochote anachokiona yeye vema kwa kusudi lake, ili angalau haki ipatikane katika dunia, kwa sababu tunachopigania hapa ni haki, usawa wa mwanadamu. Sasa watu wanazuia ile kuwa usawa, yani kuweka usawa. Wanachotaka wao, wanataka tu ni mmoja ashinde kibabe vyovyote vile, kwa uongo, kwa unafiki, kwa nini, kwa umbea, yani vyovyote vile. Lakini mimi naamini kwamba kwa maisha haya tulioishi, tunaamini vyovyote iwavyo haki itasimama kwa namna yeyote ile, hata kwa mauti itasimama.
Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule ateswaye, afungwaye, afaye, afiwaye, ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.